Mvutano kati ya NATO na Urusi unazidi kukua kila kukicha. NATO inadaiwa kwamba imetayarisha mpango wa siri wa vita na Urusi. Lakini pia Urusi kupitia Rais Vladimir Putin ametangaza wazi wazi kwamba makombora mapya ya nyuklia yenye uwezo wa kuvuka mabara ya Sarmat yataanza kutumika hivi karibuni. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana kuhusu hili. Vita vya Urusi na Ukraine vimetengeneza changamoto nyingine ama mgogoro mwingine kati ya NATO na Urusi. Mgogoro huu wa NATO na Urusi sio wa jana wala wa juzi, ni mgogoro wa kihistoria. Mgogoro huu unaturudisha nyuma karibia miaka 1945 na baada ya hapo, lakini mwishoni mwa miaka 1990 hadi 91 mpaka 93 na 94 pia. Mgogoro huu wa NATO, wakati huo Urusi ikiwa katika shirikisho la Umoja wa Usovieti, wakati huo ikiwa na kile kilichoitwa Warsaw Pact baada ya kuundwa kwa NATO, ni mgogoro ambao unazidi kufukuta mpaka leo hii. Wakati wa kipindi hicho cha miaka ya 1945 hadi karibia miaka 1991 mpaka 94 ni miaka ambayo NATO ilikuwa na uhusiano mbaya sana na shirikisho la Usovieti ambalo Urusi ilikuwa ni mwanachama na kama kiongozi wa shirikisho hilo. Lakini miaka 1991 NATO ilifanikiwa katika malengo yake, kwa sababu moja kati ya malengo ya NATO ilikuwa ni kuvuruga moja kwa moja umoja huo wa shirikisho la Usovieti, na hata shirikisho lao waliloliita Warsaw Pact nalo pia likavunjika rasmi. Hii ilisababisha sasa NATO kuwa na nguvu kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa Usovieti, kwa sababu wakati huo Usovieti ulishagawanyika, kila nchi ikaendelea kujitegemea na kila mmoja akifanya shughuli zake. Lakini kadri siku zilivyoenda, umoja wa Usovieti baada ya kuanguka, kila nchi ikaanza kujitegemea. Urusi ikawa ndio nchi kubwa na nchi mama katika nchi zilizokuwa sehemu ya Usovieti, lakini NATO ikaendelea kuwa na uhasama na Urusi. Na baada ya vita huko nchini Ukraine, NATO ambayo ilitamani kuendelea kujitanua katika maeneo yote ya Baltic, lakini pia maeneo ya Nordic na maeneo yote ambayo yalikuwa ya enzi ya Usovieti, Urusi ilikuwa ikipinga hilo. Urusi inatajwa imekuwa ikipinga hayo kutokana na kile ilichosema kwamba kujitanua kwa NATO ni kusababisha hatari ya usalama wa taifa la Urusi. Lakini NATO wakaona kwamba pengine Urusi imekuwa ni changamoto kwa upande wao kutokana na historia kwamba akiwa mama wa Usovieti alikuwa ndio nchi pekee iliyokuwa ikitishia upande wa NATO. Sasa baada ya vita huko nchini Ukraine vilivyoanza mwaka 2022 mnamo mwezi wa pili, uhusiano ukazidi kuwa mbaya zaidi. NATO kupitia nchi wanachama wakawa na mipango mbalimbali ya kuhakikisha wanaitajirisha silaha za kutosha Ukraine ili iweze kupambana na Urusi. Hii ni wazi kwamba NATO haikuingia moja kwa moja katika mpambano wa vita, lakini imetumia silaha zake na kutoa mafunzo na pamoja na fedha kwa ajili ya watu wa Ukraine. Taarifa zinadai kwamba kuna nyakati wanajeshi kutoka nchi wanachama wa NATO walikuwa wakiingia vitani na ilisababisha taharuki kubwa kwa Urusi. Lakini kipindi hiki inadaiwa kwamba NATO wametayarisha sasa mpango wa siri wa vita kati yao na Urusi. NATO duniani imetayarisha mpango huo ambao utekelezaji wake utatokea makabiliano ya kijeshi kati yao na Urusi. Na taarifa zaidi zinasema kwamba NATO imetayarisha mpango huo wa siri wa vita na Urusi, ambapo maelfu ya kurasa za mipango ya siri ya kijeshi zitatolewa ili kuidhinishwa kwa mkutano ujao wa NATO huko Vilnius. Nyaraka hizo zilizotengenezwa kwa siri na wawakilishi wa kudumu wa kijeshi katika makao makuu ya NATO mjini Brussels, wanasema hakuna kazi za awali za uratibu zilizofanywa. Muungano huo wa Atlantiki ya Kaskazini unaongezwa na familia nzima ya mipango ya kijeshi, uchapishaji huo ulisema. Hata hivyo, kuidhinishwa kwa mpango huo wa kufanya mashambulizi moja kwa moja katika ardhi ya Urusi ni katika kile ambacho wengi wanaamini katika NATO kwamba kama watajumuisha majeshi yao kupambana na Urusi, ni wazi wataweza kufanikisha azma yao kama kile kilichotokea Miaka 1991 kuvunja kabisa umoja wa Usovieti. Lakini kumbuka kwamba Urusi wameshatambua hilo na wanafahamu nini ambacho kinatokea baada ya kujitathmini na kutengeneza harakati za kijasusi, na Urusi tayari imeshajua mpango huu na imeshajiandaa, na ndio maana rais wao Vladimir Putin siku ya jana akasema kwamba tayari ameshafahamu nini NATO wanataka kukifanya. Dhana ya kuzuia na ulinzi wa eneo la Euro-Atlantic DDA inafafanua shughuli za NATO wakati wa amani na mgogoro wa vita ili kutimiza majukumu ya ulinzi wa pamoja. Pia inaonyesha njia za kukabiliana na vitisho viwili vya msingi vya Urusi. Urusi na vikundi vya kigaidi. Pia DDA huunda mipango mkakati na huunda uendeshaji, kujenga bajeti ya muungano ikijumuisha gharama za vifaa, matengenezo ya miundombinu, vifaa vyenyewe, amri na udhibiti. Hata hivyo, kuna mpango katika mikoa ama wanachama ambao wanaelezea jinsi NATO itakavyolinda eneo fulani la kijiografia. Wazo hilo linachanganya mipango ya ulinzi ya kitaifa ya nchi wanachama wa NATO ili kuongeza uwekezaji wa wanajeshi kwa wakati na mahali fulani. Mipango ya kimkakati ya chini SSPS imeundwa ili kudhibiti kwa kiasi kikubwa nguvu kwenye ukumbi wa michezo wa vitendo vya kijeshi vya wanajeshi wa NATO. Uongozi wa kijeshi wa NATO kwa sasa unarekebisha dhana hii. Mahitaji ya muundo wa nguvu hufafanua kiasi cha nguvu na njia za utekelezaji wa mfumo huo. Mfumo wa kikosi ambao unafahamika kama FM hukokotoa kile kinachohitajika ili kuunda wanajeshi zaidi walio tayari kupambana kote katika NATO. Hasa dhana hiyo ambayo ilifanya iwezekane kuweka zaidi ya wanajeshi 300,000 katika hali ya tahadhari ikilinganishwa na askari 40,000 mwaka uliopita. Tishio la vita vya NATO na Urusi, kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace, anasema nchi yake pamoja na nchi za Magharibi zinaweza kukabiliana na tishio la vita kamili vya moja kwa moja na Urusi hata ikiwa na Uchina ifikapo mwaka 2030. Hii imewafanya watu wa NATO kufanya maandalizi ya ulinzi ambayo yanajumuisha jukumu kubwa la serikali kwa nchi nyingi za Magharibi katika uhusiano huu. Wallace anaamini uamuzi wa Uingereza kuongeza matumizi ya kijeshi ya kila mwaka hadi asilimia 2.5 ya pato la taifa ulihalalishwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov mapema alisema kuwa nchi za NATO zilihusika katika mzozo wa Ukraine na mstari kama huu usio wa uwajibikaji ni katika kutaka kupambana na Warusi katika kutumia nguvu za aina yoyote, ambapo Bwana Lavrov anasema huenda ni tishio la mapigano ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya nguvu za nyuklia. Waziri wa ulinzi wa Urusi Bwana Sergei Shoigu kwa upande wake amesema kuwa nchi za Magharibi tayari zinaendesha vita ambavyo havijatangazwa dhidi ya Moscow na Minsk. Lakini shughuli za kijeshi za NATO zimechukua mkondo mkali sana, ambapo Shoigu amesema akibainisha kuwa NATO ilichukua hatua kadhaa ili kuongeza utayari wa kupeleka majeshi kwa ajili ya kujiandaa na mapambano dhidi ya Urusi. Lakini Rais Vladimir Putin anashajihisha hili kwamba yeye yupo tayari kwa mapambano muda wowote na watu wa NATO, ambapo anasema makombora mapya ya nyuklia yenye uwezo wa kuvuka mabara ya Sarmat huenda yakaanza kutumika siku za hivi karibuni. Makombora hayo yameundwa kutekeleza mashambulio ya nyuklia kwenye malengo ya maelfu ya makombora, lakini uwekaji wake umeendelea polepole kuliko ilivyopangwa. Lakini wakati huu rais huyo wa Urusi anasema ni wakati wa kuyaandaa makombora hayo kwa ajili ya vitisho vinavyotoka kutoka kwa NATO. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.